Huu mkono jamani, yani sasa hivi siwezi hata kwenda haja bila kusaidiwa na mtu.
Kuna wakati mwingine mtu anaweza akapitia kwenye mtihani mgumu kwenye maisha na kupelekea kukata tamaa kabisa ya kuishi. Wengine huona kama pengine Mungu amewaadhibu kwa njia hiyo baada ya kupoteza sehemu ya miili yao. Lakini Voice of Women Africa kwa kushirikiana na serikali wamerudisha tabasamu tena kwa watu hao ambao walipitia kwenye changamoto ya kukatwa mikono yao kutokana na sababu mbalimbali ikiwemo ukatili wa kijinsia, kwa kuwapa bure mikono saidizi itakayowawezesha kufanya shughuli mbalimbali na kurejesha furaha iliyopotea. Hapa tunakutana na mkurugenzi wa Voice of Women Africa, Veronica Kidemi, ambaye aliamua kuanzisha taasisi hiyo baada ya kupitia kwenye changamoto iliyogharimu maisha yake kwa kukatwa mkono wa kulia na mume wake mwaka 2020.
Voice of Women Africa ni taasisi iliyoanzishwa na mimi binafsi baada ya kupitia katika changamoto ambayo ilitaka kukosti maisha yangu. Nilikaribia kupoteza maisha 2020 nilipokutana na changamoto ya ukatili wa kijinsia niliofanyiwa na mume wangu. Kwa hiyo niliona haja ya kupaza sauti kwa wanawake wenzangu ambao wanapitia changamoto kama mimi niliopitia, lakini pia kwa ajili ya kusaidia na kuwa sauti ya watu ambao wana ulemavu ambao wengi mostly wanashindwa kujua nani atawasaidia. Kwa hiyo Voice of Women Africa safari hii kwa kushirikiana na shirika la The Hand Project ya Ujerumani pamoja na serikali tulifanikiwa kuwapa watu zaidi ya 500 mikono saidizi katika mikoa ya Dodoma, Mwanza, Mtwara, Dar es Salaam pamoja na Kilimanjaro. Tunamshukuru Mungu kwamba watu ambao walikuwa wamepoteza matumaini sasa wana matumaini mapya na wamerejeshiwa tabasamu. Mtu ambaye alikuwa ameshashindwa kwenda kanisani kuanzia alipopata shida amejikuta tena ana furaha na anavaa nguo anaenda kanisani, kitu ambacho kimenifurahisha sana na kimeniinspire sana, nikaona ni bora. Nilikuwa nimetafuta wasaa na fursa hii kwa ajili ya kusaidia wenzangu na mimi ambao nao wanaishi bila viungo vyao, especially mikono. Kuna watu ambao unakuta kwamba ni bilateral, kwa kumaanisha kwamba amekatwa mikono yote na miguu yote. Kuta mtu anatambaa chini, ni mtu mzima, ni mtu mwenye familia, unakuta amepata hiyo changamoto baada ya kuwa na familia tu, lakini unakuta watu wanashindwa kununua hata hiyo wheelchair, lakini wakishafika The Hand Project, as long as mtu tuna give dignity, tunampa mtu ile hadhi ya binadamu kama binadamu wengine. Unakuta mtu alishakata tamaa sana, hata waliomleta wenyewe wanakuambia hatuwezi kumpa chakula akashiba kwa ajili atatusumbua, nani atampeleka uani? Unakuta sometimes yuko peke yake. Kwa hiyo tunamnunulia wheelchair, anakaa kwenye wheelchair ambayo inakuwa ina choo. Kwa hiyo na yeye anakuwa comfortable kama mtu mwingine yeyote. Kwa hiyo una feel mtu anakuambia sasa hivi na mimi nina gari langu, sasa hivi na mimi nina usafiri wangu, kwa hiyo sipelekwi tena chooni, sibebwi tena mgongoni. Unamwona mtu anabebwa mgongoni. It is so painful. Lakini kuna watu ambao wanaweza wakapitia changamoto na hakuna mtu ambaye anakuwa nyuma yao kuwafuatilia na kuona kwamba wanaendeleaje. Kama mtu anaweza akapata changamoto ya kupoteza kiungo cha mwili wake, anakuwa yuko very disappointed and anakuwa na depression na mawazo na stress mostly, kwa sababu unakuta ni kitu kimekuja kumtokea akiwa mkubwa. Kwa hiyo kama akiwa mkubwa, kujiadjust, kukubali ile hali inahitaji mtu atakayemsaidia kisaikolojia sana. Kwa hiyo kwa mfano kuna mama mmoja Olkokola Arusha ambaye alifanyiwa ukatili kwa kulawitiwa na wanaume Zaidi ya wawili, lakini wakamkata mkono. Kiukweli Voice of Women Africa tulifika nyumbani kwake kwa kujua anavyoishi. Ni mtu ambaye alikuwa anahitaji huruma kubwa sana na msaada mkubwa sana, sababu yeye ndo alikuwa anaangalia familia, ana watoto 7, alafu saa hiyo amekatwa mkono ambao ndo alikuwa anatumia kwa ajili ya kwenda kuuza vitu vidogo vidogo kwa ajili ya watoto wake. Kwa hiyo sasa hivi tumekaa naye, tulimsaidia chakula nini, na kwa sasa hivi pia tumempa mkono bure kabisa. Kwa hiyo namshukuru Mungu kwa ajili ya hilo. Lakini pia kuna balozi wa daraja 2 ambaye ni mama, alikuwa yuko saluni tu, akawa kuna hawa sasa ambao ni raia wake katika eneo lake analoliongoza, wakawa wanagombana barabarani, ni mume na mke, katoka tu pale kwa ajili ya kuamua. Ikawa kwamba walipofika mahali wakakaa, yule bwana aliwageuka akawakatakata panga. Kwa hiyo hata huyo balozi akawa amepoteza mkono. Si amepoteza mkono kwa sababu ya yeye kufanya chochote, lakini alikuwa anaamua. Kwa hiyo kwa staili hiyo yule mama alihitaji sana faraja ya karibu pamoja na counseling ili aweze kukubaliana na hiyo hali, na pia pamoja na familia yake na mume wake pia, ambaye si yeye ndo amemsababisha sasa huo ukatili, la ni mtu mwingine ndo amemkatili kwa staili hiyo. Kwa hiyo watu hawa wanahitaji huruma yetu, watu hawa wanahitaji mtu wa kuwasemea, watu hawa wanahitaji mtu ambaye atatafuta mtu atakayesema jamani, kuna watu ambao wamekaa mahali wanahitaji msaada. Ninashukuru sana serikali kwa ajili ya kupartner pamoja na Voice of Women Africa na The Hand Project kuhakikisha kwamba zoezi hili linafanikiwa kwa 100%, na kwa hakika tumemwona Mungu na tumeona kwamba limefanikiwa kwa asilimia zote zile ambazo tulikuwa tunatarajia. Lakini wito wangu ni kwa ajili ya wadau mbalimbali. Wewe unaweza ukajiona upo mzima, lakini hakuna anayejua kesho nini kimebeba. Kwa mfano, Ayubu alipitia changamoto sana kiasi kwamba ingekuwa ni katika ulimwengu wa kawaida watu wangesema Freemason ndo wamemgeuka mtu wao. Lakini si kwamba alikuwa mtenda dhambi, hapana, ila ilikuwa tu lazima apitie ili Mungu aje kujitolea utukufu. Na Mungu atajitolea utukufu kwa namna gani? Atajitolea utukufu kwa kupitia wewe ambaye utamsupport huyu mtu ambaye amepitia changamoto, lakini ukamuinua tena, ukampa courage tena, ukamwambia anaweza tena, ukampa at least msaada wa hela, akaanza biashara tena, akajua kwamba hata maisha baada ya ukatili huu au maisha baada ya kupoteza kiungo changu cha mwili, maisha mengine yanawezekana kabisa. Kwa hiyo tuwatie moyo watu ambao tutawakuta wana ulemavu wa aina yoyote ile, tuwatie moyo na tuwafariji. Watu wako chini sana, watu wamekata tamaa sana. Yaani mimi kabla sijawa train jinsi ya kutumia mikono, yaani kiukweli nina kazi kubwa ya kwanza kuwafanyia counseling, kwa sababu unamkuta mtu amekuja kwanza na hajui kama mimi mwenyewe sina mkono, mimi mwenyewe nakuwa nimevaa mkono wangu usaidizi. Kwa hiyo unakuta ananiona nimechangamka, napiga nao story, mtu hawezi hata kujua kama mimi nina mkono usaidizi. Sasa baadaye nikianza kupiga nao story, ananiambia wewe hujui tu dada, lakini na mimi ninamwambia hata mimi nilivyopoteza mkono, anageuka, he, kumbe na wewe una mkono. Basi anaona, he, kama wewe huna na una furaha hivi, basi na mimi tu acha niwe na furaha. Mimi nilishakata tamaa. Mtu anaanza kukuelezea the way anavyopitia changamoto na kwa namna gani anashindwa kujiamini na kujikubali na kuendelea na maisha yake. Unamkuta mtu kuanzia tu apoteze mkono na kuambia mimi nilikuwa na biashara, kwanza nipoteze mkono tena siwezi hivyo na hivi. Kwa hiyo unakuta stress ni kubwa, depression ni kubwa. Tusipokaa karibu na watu hawa ambao wanapata ulemavu especially wakiwa wakubwa, yaani unamkuta mtu anaweza akafa ndani kwa ndani au hata akafanya maamuzi magumu. Kwa hiyo jamani, kupoteza sehemu ya mwili si kupoteza maisha. Alafu huu mwili ni boksi tu. Kuna akili ambayo ndio inatakiwa uilinde sana. Afya yako ya akili ni kitu cha kuichunga, kwa sababu usipoichunga afya ya akili kwa sababu umepoteza kiungo chako, unaweza ukasababisha matatizo makubwa sana. Especially unaweza ukatengeneza magonjwa ambayo sio ya lazima, yasiyoambukizwa. Ukashindwa kufanya mwili, ukashindwa kubalance hormone, ukajikuta unapata matatizo mengine. Kwa hiyo Jamani, wadau mbalimbali tunawaomba sana, mnakaribishwa kupartner pamoja na Voice of Women Africa kwa ajili ya kuwasaidia watu wenye uhitaji, especially wanawake wanaopitia ukatili, wasichana pamoja na watoto na hawa watu ambao wanaishi na ulemavu. Voice of Women Africa tulifanya camping katika hospitali za serikali kwa sababu serikali ni partners katika project hii. Kwa hiyo watu waliojiandikisha walikuja kwa wingi, lakini kuna baadhi ambao walikuwa hawajafika. Ni kwa sababu unakuta watu wengine wako katika maeneo ambayo ni interior, au unakuta ule aliyekuwa ametoa alimpa taarifa kwamba kuna 1 2 3, unakuta mtu mwingine hana hata simu. Kwa hiyo kuna jirani ambaye yeye ndo alikuwa anawasiliana na mratibu labda. Kwa hiyo unakuta hajampa taarifa kwamba ni siku gani anatakiwa akapate mkono. Kwa hiyo unakuta kwamba tunamaliza zoezi, watu wanakuja sasa baadaye kupiga simu. Jamani, mimi nilikuwa nimejiandikisha sehemu fulani, sijafika, sijapata taarifa hivyo. Lakini ni kwa sababu tu ya miscommunication sometimes. Lakini pia kitu ambacho na waasa wanajamii, tukiona matangazo kama haya kwamba watu wanapewa mikono saidizi bure, watu wanafanywa hivi na hivi, kama kuna chochote, fursa yote ambayo imetokea kwa ajili ya kuwagusa watu ambao tunaita ni vulnerable, wanaohitaji msaada pamoja na huruma yetu, tunaomba sana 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 muwe mstari wa mbele kwa ajili ya kuwapa taarifa hizo pamoja na kutusaidia. Tusaidiane sote kwa sababu sisi sote ni wamoja, sisi sote ni ndugu. Na ukiwa unamsaidia mtu mwenye changamoto au kama unatoa sadaka yako kwa ajili ya kusapoti kitu chochote, unene na hiyo sadaka. Kama ni kitu kimetokea ambacho ni kibaya, ongea na hiyo sadaka, maanake Biblia inasema kwamba nikusanyeni wacha Mungu wangu waliofanya agano nami kwa dhabihu. Dhabihu inanena sana mbele za Mwenyezi Mungu, na kwa kupitia hiyo sadaka muombe Mwenyezi Mungu akukinge na kila ubaya na kila hila za adui na chochote ambacho kinaweza kikatokea kwenye maisha yako. Kwa hiyo usitoe sadaka kama mazoea, hata kama ni 500. Ukiwa unatoa sadaka, hiyo sadaka uongee naye ili imeze mauti hata milele. Mungu anaweza akawa anakuvusha vitu vizito sana ambavyo ingekuwa si kwa kupitia sadaka, ungekuwa sasa umepata changamoto, lakini sadaka ni kitu ambacho inaweza ikakulinda mpaka ukashangaa. Mtu ambaye anataka kuwa partnership na Voice of Women Africa anaweza akatufollow kwa Voice VOA_Africa, hiyo ni Instagram, lakini Voice of Women Africa Facebook, tuna YouTube channel yetu Voice of Women Africa, lakini hata anaweza akanipigia kwa 0755 21 25 06.